Bwana Yesu asifiwe sana na wasalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Leo napenda nizungumze mada isemayo kwamba watu waliomwabudu Mungu wa kweli, wa kweli kabisa, hawakuwa tayari kuachilia Mungu huyo kwa sababu ya vipingamizi vyovyote vile ambavyo walikutana navyo, iwe ni serikali, iwe ni mamlaka, iwe ni watawala. Walikuwa tayari kushika wokovu, walikuwa tayari kushika ibada, lakini kuliko kuziacha ibada kwa sababu ya makemeo au mamlaka fulani. Watu hawa walishika wokovu kwa sababu gani? Walishika wokovu kwa sura hiyo. Wokovu ulikuwa na thamani kwao kuliko chochote kile. Ulikuwa na thamani kwao kuliko pesa, ulikuwa na thamani kwao kuliko watoto, ulikuwa na thamani kwao kuliko cheo, ulikuwa na thamani kwao kuliko hali yoyote ile, kwa sababu wokovu huo unabadilisha miili yao, ukawa toshelevu, ukawa ulisisho. Kwa hiyo wokovu huo walikuwa tayari kushika kwa hali yoyote, walikuwa tayari kushika hatari yoyote, walikuwa tayari kushika vipigo vyovyote, walikuwa tayari kushika kwa maumivu yoyote ile. Huo ndio wokovu napenda kuzungumzia siku ya leo. Hizo ndizo ibada napenda kuzungumzia siku ya leo. Lakini wahubiri wa sasa, mitume wa sasa, manabii wa sasa, walimu wa sasa wako tayari kuuza wokovu kwa sababu ya makemeo, wako tayari kuuza wokovu kwa sababu ya mashinikizo. Nazungumza wokovu wenye thamani kuliko hali yoyote. Nazungumza wokovu ambao Stefano anasema walikuwa tayari kupiga mawe kuliko kuiachilia wokovu huo. Nazungumza wokovu ambao kina Paulo wako tayari kukata vichwa, lakini wasiuze wokovu huo. Nazungumza wokovu wa kina Petro wako tayari kuchemshwa na mafuta ya moto, lakini hawako tayari kuachia wokovu. Wokovu ni bora, wokovu.